Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8 unusu. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi.
Yesu, hallelujah. Nawakaribisha nyote tena katika jina la Kristo Yesu. Wale ambao wanatutazama tunawakaribisha. Tunajua kwamba wakati huu umefika wa Mungu kutuzungumzia. Praise the living God. Kwa hivyo jana tuliongea juu ya mambo mazito na tulimalizia mambo manne ya sisi kupata nafasi ya kuserve. Tukasema jambo la kwanza ni time. Mnakumbuka hiyo? Tulisema time is very important. Kuwa na wakati unao kutumikia Bwana, kumanage time vizuri na kujua kwamba hautakuwa mama kijana kwa muda. Kutafika wakati utakuwa mama mzee hivi karibuni. Kwa hivyo ile wakati unayo kidogo ya mama mchanga, ama niseme mama mdogo, sijui nitautumia mama ambaye miaka yake haijaenda sana, ama mama wa miaka ya wastani, ni wakati utumie wakati huo vizuri. Jambo la pili tukasema lazima utumie life yako. Si mnakumbuka? Life yako, maisha yako mwenyewe. Hallelujah. Maisha yako mwenyewe kutumikia Bwana. Let your life serve the Lord. Let your life, wacha maisha yako iishi maisha ya kupendeza Bwana. Tukasema ya tatu ni kitu inaitwa nini? Energy ama nguvu zako. Hallelujah. Kumpenda Bwana katika nguvu zako. Kumtumikia Bwana kwa nguvu zako. Hallelujah. Hiyo kitu ilinibariki sana. Especially wale watu ambao wanamwimbia na kumtumikia Bwana katika nguvu zao zote. Maana Daudi alisema nilikuwa mdogo na sasa nimezeeka na sijamuona mwenye haki Mungu akimwacha. Wale ambao mnatumikia Bwana, I want to tell you in Jesus name, Bwana huyu atawasaidia. Praise the Lord. Then tukasema ya mwisho kabisa, tukasema tukamalizia, tukasema serve the Lord with your resources. Mnakumbuka hiyo maneno? Tumikieni Bwana na resources, pesa, talanta, giftings zenye Mungu amekupatia. Serve God in Jesus mighty name. Leo nataka niongee, na tulianza jana, lakini leo nataka niongee kwa upesi sana about the benefits of serving or kingdom service. Sasa kama unaandika the benefits of kingdom service. Ujue hii ni kongamano, hii ni seminar, hii ni conference. Benefits of serving or kingdom service. Ni nini faida ya kutumikia Bwana? Watu wengi hujiuliza, na jana hata mchungaji ama si mchungaji, kuna mtu akauliza akasema kwamba Petero siku moja akauliza Bwana, tumeacha wake zetu, tumeacha mashamba zetu, tumeacha kazi zetu, tumeacha biashara zetu ili tuwe hapa. Akauliza Yesu, kwa hivyo Yesu, sisi baada ya kufanya mambo haya yote, kuacha wake zetu, kuacha watoto wetu, kuacha vitu vyote, tutapata nini? Na Yesu akajibu mara moja akasema, jambo la kwanza utapata asilimia, sio hata asilimia, lakini mara 100. Kuna tofauti ya asilimia 100 na mara 100. There are two things very different. Akasema you will receive a hundredfold. Hallelujah. Utapokea mara 100 mambo ya hapa, na kisha tukuongezee uzima wa milele. Kwa hivyo tukinapotumikia Bwana, kuna faida kutumikia Bwana kama mama, kuna faida pia kutumikia Mungu kama mzee, kuna faida kutumikia Mungu kama kijana. Sisi ambao tulikuwa vijana kabla tujaoa, jameni, tulipenda kuserve God in our youth stage. Mimi ninataka niseme ni vile hatuna wakati mwingi ya kwamba even the entry of your marriage matters on the exit, on the sustainability of your marriage. We are not going there today.
Tuachane na hiyo area. Leo usiongee juu ya ndoa ati nini, heshimu mume wako. Itakuja siku nyingine, tukikuja next one, kwa sababu nitakuwa nimejiintroduce vizuri. Nitakuja kuongea mambo ya kuheshimu mume wako. Lakini leo acha niweke msingi wa kutumikia Bwana. Hallelujah. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaiah, I hope those of us who are in the media department will be able to help us very fast. Isaiah 54 verse 17 and 18 inaongea juu ya kitu inaitwa Kingdom Service guarantees divine protection. Kingdom service guarantees divine protection. Praise the Lord. Hallelujah. Tazama nimemuumba 54 verse 17. Give us 17 please. 17 kindly. Asante sana. Kila silaha itengenezwayo juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hauta hukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Hiyo inahitaji amen. Hiyo ndio urithi wa watumishi. Sema utumishi. Sasa neno utumishi ni serving. Unapo serve unaitwa mtumishi. Sasa anasema hakuna silaha itakayoelekezwa kwako ambao utafaulu. Si tuseme hivi, si are we together mpaka hapo? Hakuna silaha itakayoelekezwa kwako itakayofaulu. Na akasema ya kwamba hata ulimi utakaoinuka juu yako hautafaulu, hautazaa matunda iliyokusudiwa na shetani. Na akasema ya kwamba huu ndio urithi. Praise the living God. Huu ndio urithi wa watumishi. Sema watumishi. Sisi hapa tulisema jana hakuna kitu cha maana zaidi kuliko kutumika. Ukitaka kuinuliwa, hauinuliwi kwa kuwa na degree, unainuliwa kwa sababu wewe ni mtumishi. Praise the living God. Hautapewa urithi kwa sababu wewe una sura mzuri. Unapewa urithi kwa maana wewe ni mtumishi wa Bwana. Siku hii katika jina lipitalo majina yote, urithi wako umewekwa, umehifadhiwa kwa yule mtu ambaye anaitwa mtumishi. The reason why many pastors live very long. Haya. The reason why watumishi wengi huishi miaka mingi ni kwa sababu urithi umewekwa kwa wale ambao wanatumikia Bwana. Leo nimechoose kuongea Kiswahili ili nipatane na watu wengi. Na nilijua hii maneno kwa maana mavazi zote zinatolewa hapa ni za Kiswahili. Hapo kuna kukatokea kitu nikaelewa ya kwamba nini, kwa nini kanisa ama mwenye ako kwa media ana version ya Kiswahili. Ni kwa maana lazima tufikie watu wote. Mimi si Mswahili mzuri, lakini neema ya Mungu itanijaa ili nijue kwamba huu ndio urithi. Sema huu ndio urithi. Sema tena kwa ile passion, sema huu ndio urithi wa wale ambao wanatumikia Bwana. Wapendwa, tuna sababu ya kupokea urithi kwa sababu sisi urithi wetu ni vitu viwili. Silaha haitafaulu dhidi ya maisha yetu. Maneno mabaya hayatafaulu kwenye maisha ya familia zetu. Maneno yatakayosemwa dhidi na against our families haitatoboa, haitafaulu, kwa maana sisi ni huo urithi wa Bwana katika maisha yetu. Ni usalama wetu. Hallelujah! Ni usalama wetu, urithi wetu. Hiyo sio kazi ya serikali. Hey. Hiyo sio kazi ya interior, hiyo sio kazi ya polisi. Sisi tuna urithi wa usalama. Tushapewa tayari urithi. Our inheritance is based on our service unto the Lord. Hey! Oh, Father like Utaria Bozila Badegada. Hey, jameni, Bwana asifiwe. Sema nina urithi tayari. So urithi wangu haumo katika serikali ya dunia hii. I am already given inheritance of protection. Kwa hivyo when I serve the Lord, I have been guaranteed. Sakroma krenalo sabra lekatoria. Hallelujah. Ninapo serve the Lord, ninapo serve Jehovah, I am guaranteed in the name of the Father. Hallelujah. Can I hear somebody say amen? Jameni, sina muda mrefu, lakini nataka kusema jamii yako itakuwa protected.
Jamii yako italindwa. Watoto wako watalindwa. Hata wakihusika na accident hawatakufa, hawatajeruhiwa, kwa maana huo ndio urithi. Hallelujah. Hiyo ndio urithi wa watumishi wa Mungu. As we serve the Lord. Somebody say, as we serve the Lord. Sema like you, sema as we serve the Lord. Ladies and gentlemen, hey, Kaprola Katina Zulada. Tunapotumikia Bwana kuna divine protection. Na nataka nikwambie one of the biggest reasons why many women live longer. Hey, today I must tell you this in Jesus' name. The reason why many ladies will live longer than their husbands is not that their husband have a, it's not that you have a special genes. It's because you have understood the secret of long life. The longevity of life is connected with your service with the kingdom of the Father. I need to say that again in the mighty name of Christ. There is a connection of longevity. There is a connection of long life with the serving in the kingdom of the Father. Your service in the kingdom of the Father is the reason of your longevity in life. Sasa maisha yetu ya, yani maisha yetu ya kuishi miaka nyingi imeunganishwa sio na chakula mzuri, sio na gym, sio na kukula vizuri, imeunganishwa na kutumikia Bwana katika maisha yetu. Kingdom guarantees divine protection. Kingdom service guarantees divine protection. When you serve God, amen. Hallelujah. When you do what? Ukitumikia Bwana, you compel God to protect you and defend you from every evil. Hallelujah. When you serve God, are we together? Hey, hallelujah. I know I will live long. I know I have a license of living long. Hata kama kulikuwa na mpango ya shetani kuni cut short, but because of serving God, kwa maana ninamtumikia Jehova Rabozaka, ninamtumikia Mungu Rebozika Lakatoya, ninatumikia Mungu ambaye yeye habadiliki milele. Nina license na nina maisha marefu ya kuishi. Nitaona watoto wangu, nitaona watoto wa watoto wangu, nitaona watoto wa watoto wa watoto wangu. Kwa maana when you serve God, ile mipango yote ya shetani inashindwa. Mipango yote ya shetani inaangamizwa. Maana anasema kila silaha. Am I talking to guys here? Kila silaha inayotengenezwa kati dhidi ya jamii yako inamalizwa na service yako in the kingdom of the Father. And therefore today in the name of Jesus, most women, no weapon formed against you shall prosper. When you become committed in service, no weapon shall succeed. No plan of the devil shall succeed. No arrangement of hell shall succeed. Kwa sababu you are a committed servant of the Lord. Akasema halakabronozikata. Iko wapi hiyo kitu? Anasema no, na ulimi na kila ulimi itakayoinuka. Sema ulimi itakayoinuka. Hata wenye wanasema you are a wrong wife to that man. Unajua kuna warogi wamejaa dunia hii. Wachawi wamejaa hata katika compound yako. Wanasema you don't fit to that husband. You don't fit in that family. Yaani wewe ulitoka familia nyingine ambayo pengine iko chini na familia unaoingia ni kubwa kuliko wewe. Lakini baba yetu ni mkubwa kuliko kila mtu. Wanao ulimi unaoinuliwa inayoinuka juu ya maisha yako watashindwa kwa sababu ya kitu kimoja. Our service is our insurance. My God, hallelujah. Our service is our insurance. So the more I serve the Lord, the more I get insured. I will never be destroyed by the enemy. I will not be destroyed by the evil plans. My service unto the Lord is a divine protection, supernatural coverage. Praise the living God. Supernatural coverage. We are covered supernaturally. Hey! Praise the living God. We are covered supernaturally. Kuna vile tumelindwa. Sikatoria mela tonda kata. Nimekuja nitangazie wamama wa Salgaa katika jina la Yesu. Tuna Mungu atakayetulinda. Tunapotumikia Bwana asubuhi saa 7 na jioni na usiku na kila siku, Januari mpaka Disemba, asubuhi siku ikuja na siku iende, tunatumika tukiserve the Lord. There will be divine protection. Bwana atatulinda. Bwana atalinda watoto wako.
Especially waliokaa kwa tumbo yako miaka miezi 9, hawatahangaishwa na pombe, hawatahangaishwa na madawa ya kulevya. They will be protected by the Lord. Glory to Jesus. Kania la kura bazanda. Sema there will be divine protection. Hata shetani alete Al-Shabaab, alete Al-Qaeda, hawataweza hiyo familia, hawataangusha hiyo familia. Hata kama watoto wako ilikuwa wapotee, hawatapotea. Maana tuna Mungu anayetulinda. Hey, hakuna silaha itaelekezwa yule anayetumikia Bwana, yule anayeosha kanisa, yule anayetengenezea pasta chakula, yeye ambaye ananyenyekea kila wakati, hawataangamizwa. My God, my Father, anayetaka uangamie atashangaa vile utaishi. Anayetaka uishe ataona ukinawiri. Because anayetumikia Bwana ana sababu ya kuishi. Le mazudaga. Hey! Praise the living God. Handa bazaka. This is so complicated. We will never complicate the gospel. We will preach it as it is. Hallelujah. Anasema no weapon. Somebody say no weapon. Sema kwa Kiingereza, sema no weapon ambayo imetengenezwa, ambayo imetengenezwa dhidi yako. Hallelujah. Hata kama kuna kansa katika familia yenu, wewe hautashikwa nayo. Hautashikwa nayo. Tuna destroy katika jina la Yesu. Glory to Jesus. No wonder pastors wanaishi miaka nyingi, because tuna labor in the house. Tuna suffer in serving God. Tunaitwa majina kutumikia Bwana. We will live long in the name of Jesus. Glory to God. Hiyo kitu inanibariki jameni. Hiyo kitu inanibamba. Kujua ya kwamba nikitumikia Bwana nitaishi miaka nyingi. Nikitumikia Bwana hakuna silaha itanimaliza. Nikitumikia Bwana nitakuwa protected. Nikitumikia Bwana nitaishi na urembo wangu. Hey! Hatuzeeki Bwana. Hatuzeeki hapa. Ambia jirani yako hatuzeeki kwa hii kazi ya God. Hii kazi ya God jameni hatuzeeki. Praise the living God. Hey! Mtu akikuangalia unafikiria wewe ni mtu wa 22. Kumbe umefikisha 60. Maana kazi ya God inakurembesha. Praise the living God. Praise the living God. Number 2, tumesema ya kwanza kwa yule mama mlikuwa anaingia sahi, kingdom service guarantees divine protection. Kingdom service guarantees divine protection. Na tukasoma Isaiah 54 and verse 17 and 18. Tukasema kingdom service, praise the living God. Kingdom service guarantees divine protection. Divine means it is not involving men. Divine means the hand of man is not in this. Divine means hakuna kazi ya polisi hapa. Divine means hakuna kazi ya mtu hapa. Divine means hakuna hata wall iko around. Hii ni kiungu peke yake. Hii ni Jehovah amehusika. Praise the Lord. So tukakuja nambari ya pili sasa wenye wanaandika kingdom service brings divine prosperity and divine and supernatural breakthrough. Kingdom service brings divine prosperity. Divine prosperity. Wale ambao tunaandika kingdom service number 2 brings divine prosperity and supernatural breakthrough. A breakthrough that cannot be calculated. Hey. Breakthrough yenye haiwezi fanyiwa hesabu, yenye haieleweki, yenye haieleweki. Unafaulu lakini haieleweki. Haieleweki na hesabu ya fizikia, chemistry na biology na mambo ya statistics. Haieleweki kwa maana ni so divine breakthrough in Jesus name. Prosperity yenye inaletwa na Bwana, yenye inaachiliwa na mkono wa Jehovah. I pray today in the name of Jesus that may we get into a place of divinity. Ya kwamba tutakuwa na utajiri fulani. Sema utajiri. Sema kufanikiwa. Mimi sio prosperity preacher, but I prosper.
I am not a prosperity preacher, but I prosper. Praise the living God. Hey, I prosper in Jesus' name. The Lord that saved me, mwenye aliniokoa, is a prospering God. We don't preach prosperity, but we prosper anyways. Tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Tutaendesha magari. Ay, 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 ay. Tutaendesha, tutanunua mashamba. Tutajenga manyumba. Bible inasema mtajenga manyumba yenye mtaishi ndani na mtanunua vitu katika jina la Yesu. Kingdom service. Somebody say kingdom service. Hey, hey, kingdom service inaleta divine prosperity. Hallelujah. Oh my God, my Father. Inaleta, nipatie Job 36 and verses 11. Job 36 and verses 11. Today is a reading scripture day. Koparakanisa luda. Lazima upweke na umaskini uishe. Lazima tupige teke umaskini. Hii mambo ya kusema and you have received a reverse call lazima ishe. And you have received a reverse call. And if you desire, you will be charged on the normal rate. Hiyo kitu lazima ishe. Lazima tuwe na pesa ya kutosha katika jina la Kristo Yesu. Job chapter 31, 36 and verse 11. Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Praise the living God. Kama wakisikia, sema, ambia jirani yako, ukisikia hii maneno. Na kuna mwenye jamaa amekuja hapa na hana plan ya kusikia, lakini anasema kama wakisikia, kwa maana ni condition, si lazima ufanikiwe, lakini ukiamua kusikia ndio utafanikiwa. Kama wakisikia. Ai. Na mimi nimekuja niseme, na nyinyi mkisikia na kumtumikia. Hallelujah. I love these women. Hii kanisa ya GOC hii ni serious. Wamama wanapiga nduru kwa hii kanisa. Hallelujah. Hey, kama wakisikia, kama wakifanya nini? Nyinyi mnakaa kama ile kanisa mimi nafundisha hata mimi. Wanapiga nduru kama nyinyi. Sasa mimi nasikia niko home kabisa. Kanisa yetu tulikataa mambo ya kuangalia pasa. Unapiga nduru ndio kitu ingie. Kama wakisikia na wakimtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa. Praise the living God. Hallelujah. Sisi ni Mapentekoste. Sisi ni wale watu ambao ni wa kujaa roho, watu wa kuongea kwa ndimi. Hallelujah. Akasema Ayubu, kama wakifanya nini? Hey, muko tayari kusikia? Kama wakisikia na kumtumikia. Kusikia na kumtumikia. Sema tena, kusikia na kutumikia. Kufanya nini tena? Kusikia na kumtumikia. Watapisha, watafunguliwa mlango wa kufanikiwa, wa kufanikiwa katika hali zao zote na kuingia katika arena ya kufurahi, ya kudance, ya kuchezea Bwana, ya kupiga na kudance. Yaani hauna pesa lakini una dance kwa sababu umefanikiwa na Kristo, kwa maana ulimusikia kisha ukamtumikia. Praise the Lord. Wangapi wanasema amen for that? Hii maneno mimi sijaandika kwa Biblia. Hii imeandikwa na waliofunuliwa. Akasema something very powerful, that kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao na miaka yao na karne yao na kisasi chao. Ho makatome lazula. Watapisha miaka, wiki, miezi na miaka. Hallelujah. Because siku zinazaa wiki, wiki zinazaa miezi, na miezi zinazaa miaka, na miaka zinazaa karne. Oh my God. Na karne zinazaa generations. I pray in the name of the Lord kwamba siku zako zitapisha wiki. Wiki yako itakuwa ni wiki ya furaha. Miezi yako ya kufanikiwa na furaha.
Na miaka yako yote itazaa patoke na luda. Hela brolos sitasako renala. In the name of Jesus. Wacha hii neno ipate nafasi katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, inaitwa supernatural. Sema supernatural. Sema ile hali ya kutoeleweka yenye serikali ikitaka kuchunguza vile ulifanikiwa hawezi shika hii maneno. Vile ulinunua gari haieleweki, maana haieleweki, haijulikani vile kunakaa, maana ni supernatural. It is beyond the natural. I say it is beyond Katonaleza. When the natural meets with the divine, with the divine, with the divinity, it releases the supernatural. Wewe unafikiria huyu dada anaitwa Mary alizaa hivi hivi? Wewe unafikiria hiyo maneno? Na aliambiwa kwanza hakujalala na mtu. Unajua Yusufu alikuwa anataka kuacha yeye. Juu Joseph alikuwa very holy. Taki mambo ya usharati hapa. Nasema hii umefanya usharati, toka katika maisha yako. Maana huyu ndugu anaitwa Yusufu alikuwa ameishi maisha. And nafikiri nikipata wanaume wachache wenye wanaweza waacha mtu kwa sababu ya kuwa pregnant. I think I love that in Jesus name. I looking for, I don't know whether this girl ambaye anachukua video ameoleka, lakini in case you become pregnant, if God forbid you don't get that. But I want men who will marry you, who will be so serious on holiness. Katika jina la Yesu. Praise the living God. When the natural meets the supernatural, when it meets the divinity or divine power, divine grace, divine favor, it releases supernatural. Maisha yako inakuwa haieleweki. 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 Jinsi ulipeleka watoto shuleni haieleweki. Vile unalipaga school fees haieleweki. Vile unalipa nyumba haieleweki. Vile ulinunua shamba haieleweki. Hawajasikia mahali ulifanya mchango, lakini fees ulilipa vizuri. Haieleweki. Kwa maana kama watasikia, praise the Lord, kama watasikia, sakuna lira buda za, kama watasikia, na mimi niko tayari kusikia. Mimi niko tayari kusikia. Kama watasikia. Jameni wadada sikieni. Wadada sikieni. Wadada sikieni. Kuna mlango unafunguliwa wa furaha. Thank God for labor. Thank God for human efforts. But it will never compete with the divinity. Thank God for efforts. Thank God for human effort. Thank God for human effort. But it will never compete with the divinity. I don't know whether guys are hearing this preacher. Hey, praise the living God. Asante kwa sababu ya kazi ya wanadamu, lakini haitawahi shindana na divinity ya Jehovah God. Thank God for your employment. Thank God for your education levels. Thank God for your doctorate. Thank God for your masters. Asante kwa Bwana sababu ya biashara, lakini haiwezi shindana na kazi ya Jehovah God. Kazi ya Mungu iko juu tena zaidi. Thank God for the power of wealth. It says, I will teach you how to create wealth. I pray in the name of the Father that may the Lord teach us in Jesus' name. That may God teach us, teach us, teach us, teach us, teach us. Bwana tufundishe jinsi ya kutengeneza mali. Nitakuja kufundisha kwa part 2, karibu nimalize, na ni karibu nimalize ibada yote at the same time, at the same time. Oh my God, there is a lot of flow here today. Koprani Zakata. Hallelujah. It's powerful to get wisdom. Abraham was a businessman, yet he was very wealthy in the riches of the kingdom. Abraham, Mungu akamwambia, go to that city and I will make you wealthy. I will create wealth that favors you. I will create the season that favors your effort. Hiyo hujasikia. I wish Kiingereza ingekupata vizuri. I will create seasons that are going to favor your efforts. Nitatengeneza environment ifit na wewe katika jina la Yesu. I declare and I decree that may the God of heaven release a certain level of wisdom that the world cannot challenge it. Can I hear somebody say hallelujah? Praise the living God. Thank God for your labor. Thank God for your business. Thank God for your family. Thank God for everything. God will crown it with success. Hallelujah. Abraham, that there was a secret of wealth.
Serving the Lord. The secret of success is serving the Lord. The secret of prosperity is serving the Lord. The secret of greatness is serving the Lord. Hey, Shakataya. Helandobo Zikata. The secret of going forward is serving the Lord. I have come to teach us today, not even to tengeneza maji moto for your husband. Serve the Lord. Mimi najua unaweza tengeneza chai mzito, lakini ya maana tumikia aliye juu. Mambo mengine yataingia tu peke yake. Yataingia peke yake. No lakita nasa. Praise the living God. I know you can do a good ugali, but can I tell you something? That will come to an end. I know you can go, unaweza tengeneza ugali mzuri na hii inaitwa nini ingine hii inaitwa nini hii chewara brazuda. Hakeno sa hata mimi sielewi. Hiyo sijui ni gani. Lakini hata hiyo yenyewe sijui hiyo. Hata kama unajua kutengeneza, lakini kutumikia Bwana ni ya maana kuliko vitu vyote. Nimekuja niseme leo, kuserve the Lord is the highest level of service. Hakuna ingine kuliko kuserve the Lord. Eish. The secret of success, the secret of victory, the secret of power, the secret of anointing is serving the Lord. Praise the living Jesus. I have had prosperity in my life for serving Jesus. Siwezi regret why I serve the Lord. I will never regret. I have every reason to give me the energy to serve the Lord. Praise the Lord. Hey, nakumbuka siku moja nikawa nimeendesha gari hapo Kabarnet na katikati nyinyi hamjui huko, so wacha niwaeleze, niwapatie geography ya hiyo area. Kuna mahali tunawekaga mafuta juu, alafu sasa hapa chini yote inateremka. Kabarnet imejaa milima na mabonde. Sasa mimi nikaweka, nikatengeneza gari kwa garage, nikaenda kwa petrol station, nikaiakisha gari na nikateremka. Kuanza tu kuteremka hivi, nikadiscover brakes zote zimeisha. Ninakanyaga hivi ni mabati, nakanyaga ni mabati, nakanyaga ni mabati. Nikamwambia Bwana, na tuko na pastor mwingine kwa gari. Nikamwambia Bwana, najua wewe utaweza. Watu wakaanza kusema hey, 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 tokeni, tokeni. Watu wakatoka. Nakwambia nilinegotiate corner hivi. Si kuroll. Si kwa maana mimi ni professional driver, ni kwa maana mimi ni servant ya Jehovah. Oh my God, we will serve the Lord and live long. I say we will serve the Lord and live long in Jesus' name. Sisi sio watu wa kukufa kufa. Sisi lazima tutaomba ruhusa ya kwenda. Tutaomba ruhusa ya kuthie. Tutaambia wajamaa mtu release tu. Wacha sisi tuwetake. Si ile unaenda unastukia umeenda. Ile ya kuomba ruhusa. Mpaka unaandika will yako yote. Unasema hii iende kwa huyu, hiyo kakiatu na kuaga naye iende kwa ile kijana yangu ya kiroho. Oh my brother Zuta. Ati ameenda, hakuna vile anaenda. Lazima atatangaza mapema, ajiandae, ambie wapendwa nimekuja leo, ni wa release, muni release niende. Hii yetu hapana ya kustukia, because we are serving the mighty man of war. Hey. Every great man and a wealthy man in the scripture must have been born out of wealth, must be born out of service. Every great man in the Bible and every great woman in the Bible alizaliwa katika ministry. Yani utajiri wote katika Biblia na watu wote waliomaanisha katika Biblia walizaliwa katika huduma ya kuserve. Walifanikiwa katika ministry kwa sababu ya kuserve. Praise the living God. Hallelujah. Do I have some guys in the house? Oh my God, praise the living God. Sasa watu kana Isaac, nyinyi mnajua kina Isaka katika Biblia vile walifanikiwa. Nyinyi mnajua kina Yakobo vile walifanikiwa. Praise the living God. Mnajua kina Ayubu. Ayubu jamaa vitu vyote vinaondoka. Na jamaa anasema my redeemer liveth. He knows God more than the wealth. He knows that kile vitu aliyo nayo ni sababu ya kutumika. Vitu vyote alivyo navyo. Ninaamini naongea Kiswahili sanifu at least. Oh my God. Hii sijawahi hata mtu akiona leo hii clip hata nimehubiri kwa Kiswahili, hii ni maajabu. Mimi si mtu wa Kiswahili. Mimi ni mtu wa Kiingereza ile ya UK. Haya. Oh my father. Hey, hey, hey. Lakini leo mna neema ya kuongea Kiswahili ama Swahili. Ninaweka mpaka tanakali za sauti. Oh my father, my God.
Nimekuja niseme kufanikiwa kwa kina Yakobo, kufanikiwa kwa kina Isaka, kufanikiwa kwa kina Ibrahimu, kufanikiwa kwa kina Ayubu, kufanikiwa kwa kina Ana, kufanikiwa kwa kina Esther, kufanikiwa kwa kina Paulo. Hey, kufanikiwa kwa kina nani? Daudi. Semeni wengine. Kufanikiwa kwa kina nani mwingine? Kwa kina Musa. Imetokana na utumishi. Kama if they obey. Now kuna jamaa ametembea nami. If they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasure. Hey, nakwambia utaenda outing na out mpaka ufikishe 90. Haya. Utaenda Mombasani hata katika miaka yako ya uzeeni utapanda ndege ya 254. Hallelujah. Kwa maana if you obey and serve him, praise the living God, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasure. Oh. Haya. Mpaka unakuwa na ile nilisema jana, unakuwa na chef kwa nyumba. Chef maana yake ni chef. Unakuwa na chef kwa nyumba yako. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Hakuna, hautakula masakura masakura for the sake. Hautakuwa hata unakula vitu haina jina. Lazima vitu yote unakula iko na jina. Unakula vitu kama pizza. Katoria plareza kota. Helatoria seliba. Unakula pizza. Praise the Lord. Maana you spend your years in prosperity and many years in pleasure. Katika jina la Yesu. Utakuwa unafurahia wajukuu wako. Maana una chakula ya kulisha wajukuu wako wote. Hata wote wakikuja, hata kama watakuwa 100. Maana utachanganya kuvuna na kupanda. Kutakuwa na confusion. Kwa maana ile siku ya kuvuna ni siku ya kupanda, na siku ya kupanda ni siku ya kuvuna. Yaani mpaka haieleweki. Pato rekamoza. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Unafanikiwa. Hii kitu imekuwa dangerous. Hallelujah. Si mtu aseme amina. Hebu acha nione kwa hii kitu inaitwa, kuna version inaitwa ERV. Acha nione kama naweza ipata hii kitu inaitwa hii praloresa mna kuna saliko tata. Paka ukifika ile siku unazeeka, unaambiwa lete chai, unasema Ricardos baladabosa kata. Olo sototo bakata. Hey. Haueleweki tena. Kazi yako unafanya vizuri, hebu acha nione scripture inasema nini. Hiyo ilikuwa ni ya Job 36, ndio? Job 36, alafu tumalize. Bishop, mimi naona hii kitu itamalizia tu mali itamalizia. Alafu naenda kwa hiyo nyingine hiyo. 36 verses 11. Hallelujah. Praise the living God. Sisi tuliamua tunaishi maisha matakatifu inapendeza Bwana. Hii mambo ya nini? But if they refuse to, sorry, if they serve and obey, he will make them successful and they will live a happy life. Can I say that again? Anasema if they serve and obey, it will make them what? Successful. And they will live a happy life. Wacha nisome kwa una version inaitwa Amplified. Tupatie Amplified tuone vile inakaa. Leo lazima tuchimbue hii kitu. Inasema if they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasantness. Na wakaongeza adverb ingine. Unajua wale walienda shule na wakasomea Kiingereza vizuri, ukiona wameongeza ingine wanataka ndio hii kitu iingie vizuri. Pleasantness and joy. Halakataya. Yaani unafurahia ndoa. Hey, mpaka unauliza kwa nini sikuoleka mapema?
Kwani hii kitu inakuanga tamu namna hii? Yaani mzee Mungu anamsaidia. Anakaa mosmos. Hana vita na hana nini. Jamaa anatulia mbele za Jehovah God. Hey. Anatulia mbele za Bwana. Unamwambia naenda kesha, anakusindikisha. Hey. Yaani anakupeleka kesha. Ukianguka kwa ibada umekuwa slain na Roho Mtakatifu, anakuletea leso, anakufunika. Yaani anakutunza, anakufungulia mpaka mlango ya gari. Yaani unaishi maisha ya pleasantness and the joy. Rejoice in the Lord. And I say again, rejoice. Spend your years in prosperity. Kuna mambo ya kuhangaika, unatulia mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vile tu nyinyi mlikuja late kidogo. Mimi nilikuja mapema kiasi. Lakini hata hivyo mwenye hayuko na lake aliko. Oh my Father, my God. Kata nazula kata. The kingdom, let me tell you something. The key to success is service. The key to prosperity is service. The key to advancement is service. Kapronaza, kifunguu ya kufanikiwa ni utumishi. Tosha kabisa. Hata utapata mtu anauza. Wacha niwaambie, na mimi nataka kusema kwa unyenyekevu na heshima kwa watu wote. Hata ufanye biashara ya kuuza machuma yote kwa Kenya na huna Yesu, tafadhali haitakusaidia. Ninakuombea uelewe siri ya maisha marefu na prosperity na afya ni kuserve God. Wale wanatumikia Bwana wataishi maisha mzuri. Sijaona mwenye haki watoto wake wakiombaomba. Hey, hey. Sakura da. Am I talking to people here? Sijemuona mwenye haki akiwachwa na Bwana na watoto wake wakiombaomba. Hapana. They'll be blessed by God. Sasa wacha nikwambie kitu kingine hapa, alafu ni serious. Hallelujah. It will give you ile ingine tena ambayo unataka uandike kwa hiyo number 2 ni kingdom. Inasema kingdom financials. God will bring kingdom financials. He will bring financials for your life. Utapata watu wanakutumania pesa wanasema, nimetuma tu pesa, sikujua ni nani, lakini anyway rudisha tu nusu ubaki na nusu. Kingdom financials. There will be kingdom men God will organize for them to serve you and to finance your ministry. In Jesus' name. Glory to God. One day nilienda mkutano mwingine nikahubiri. Siku ya kwanza nikahubiri. Sasa sijui niseme ama niwache. Wacha tu niseme, lakini mtu asichukue offense, eh? Unajua mimi sasa nikahubiri siku ya kwanza na nilihubiri tu kama 45 minutes hivi. Na wakaniambia sasa ile tulikuwa tumepanga ni 20,000. Alafu tutakuwa tumechukua sadaka kwa mkutano. Tukachukua sadaka ya siku ya kwanza ikakuwa 11,000. So ikakuwa ngapi yote? 31. Siku ya pili wakasema bado kuna 20. Ikakuwa ngapi? Si ni 20. Tukasanya sadaka siku hiyo ikakuwa kidogo, ikakuwa 9,000 na kitu. Ikakuwa ngapi? 29. Tukakuja siku ya pili, hiyo ni siku ya mwisho. Nikaongea tena na wao. Wakanipea another ngapi? 20. Baada ya 20 tukafanya sadaka. Siku hiyo walibarikiwa sana kuliko juzi. Wakatoa sadaka 13,000. Unajua sadaka inaendaga pia na impact. Okay. Wacha tu. Inaendaga na uguso. Sasa yote ikakuwa ngapi? Ikakuwa 90 something. Nikaenda straight, nikalipa kwanza tithe. Na nikaenda straight nikabook shamba. Nikasema hii shamba ni memorial. Shamba inanunuliwa na siku ngapi? Mimi nataka nikusaidie. Shamba inanunuliwa siku ngapi? Ithatu. Na Mungu akanibariki. Nikanunua shamba ekari ngapi? Moja. Hiyo ni down payment. Wachana ile ya prayer center, hiyo nilisema wachana hiyo. Ninaongea ile ya nyumbani. Mungu akikubariki, hata watu wanaanza kujiandaa wakubariki.
Wacha nisemeko tena. Mungu akishakubariki beyond, zaidi ya vile unataka, watu wanapanga laini. Sijui kama watu wanaelewa. Watu wanajiposition. Kama juzi mimi naenda tu petrol station bure bure, sijaitisha mtu mafuta, sijaambia mtu niwekee mafuta kwa gari. Na niambia please tafadhali Bishop, thank you very much, God bless you so much. Hebu peleka gari tafadhali mtumishi pale. Mimi nikasema kutii, if you obey. Mimi nikafanya nini? Nikaobey, nikapeleka gari hapo, nikaiweka hapo. Wakaniambia please fungua tanki ya mafuta. Nikafungua tanki yangu, nikafungua. Na mimi sina shughuli, sitaki hata kuona. Mimi nikatulia hivi nikafungua na nikaweka ka music, nikaweka ka worship, nikaendelee kufanya ma generations ya ma blessings. Nikarokomaresoprerasuletano kunazai hapo pronosila kotina zalia doze, na nikaangalia, hey, inaenda tu hiyo pesa, inaenda tu kuenda, inaenda na kuenda katika jina la Bwana. Nikasikia wamemaliza, wamefunga tunguru. Na nikaambia Bwana wa majeshi, ni wewe ndio unawekaga watu, una position watu ili wanibariki, kwa maana mimi ni mbarikiwa. Akamwambia, Yosita Abraham alikuwa ni Moses. Abraham akamwambia, nitakubariki Abraham ili uwe baraka kwa watu wengine. Abraham became a blessing, and therefore he became a blessing to other people. I have had so many chances in life because of God over my life, the power of serving the Lord. One day nimestuka, nimetoka tu Kabarnet hivi, nikafanya service yangu ya kwanza saa 1, nikakuja Nakuru nikafanya service ya pili saa 5, nikafanya ingine saa 9, saa 8, saa 7 hadi saa 12 jioni. Nikamaliza nikafanya ingine saa 1 hadi saa 3. Nikamaliza nikalala, nikaenda ingine hadi nikafanya kuanzia asubuhi mpaka saa 7, nikarudi nyumbani na 86,000. Na Mungu, wewe acha na mimi. Hiyo ni maneno yangu tafadhali, isikusumbue wewe. Wewe acha tu, wewe isikusumbue. Wacha we, tika otige na mimi ne ndiye hoyo, you know. Hiyo ni mimi tafadhali. Don't be intimidated by what I'm saying. But that is, mimi sitaki mtu aone tena kiburi. Mimi kwanza, mimi hata sina shughuli. Mimi hata, yani mimi nina, I'm the simplest preacher on earth. I can sleep anywhere, I can eat anything, I don't mind, I don't query because I've understood. Jesus was a simple preacher. Ati mpaka mniwekee red carpet ndio nikuje. Nitahepa hiyo carpet. Maana mkiniwekea carpet na nisiseme kitu, mtafanyia nini carpet? Mmeniwekea carpet, carpet ni very expensive na sina kitu ya kusema. Si afadhali carpet iwekwe baada ya preaching. Saa ile umemesha kama anatosha carpet ama hatoshi. Si kama watu wananielewa hapa. Serving God is so powerful. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hata nimeona patusi itaenda, wacha tu nimalizie hapa. Number 3, andika mara moja kwa sababu ya muda. Kingdom service guarantees divine exemptions. You are exempted. Kingdom service guarantees divine exemption. You are exempted from some things. You are exempted. Una, hey, sasa sijui Kiingereza, Kiswahili baba nisaidie. You are exempted from doing some things. Unaepusha, si hata, hey, sawa tu, unajaribu madam. Acha tupige makofi. Unajaribu sana. Si hata kuepuka, lakini you are exempted, unawachiliwa. Ni kama saa zile kuna tax inalipwa, alafu serikali inasema from this bracket, kutoka hii pesa mpaka hapa, they are exempted from paying tax. Ni mpaka pesa ifike hapa ndio unaanza kuwa taxed. Are we together? Sasa wakati serikali inaposema you are exempted, maana yake ni kwamba hautakikani kugharamia. Okay, asante Baba, ninasema asante Yesu. Hautakikani kugharamia kwa maana Bwana kuna vile ameigharamia. You are exempted. Yani kuna uchungu ingine umekuwa exempted. Oh Jehovah, I bless you Jehovah God. Kuna vitu vingine umekuwa exempted. Yani oh Jehovah rakuta. Kuna wamama pengine wanakuwa na labor for 48 hours. Sio kama watu wananielewa jamani. Lakini wewe mtumishi wa Bwana, kuna exemption. You are exempted from some things in your life. Bwana anaamua you will not go through what others are going through. Sasa nimepata Jehova, hautapitia kile wengine wanapitia.
Ama wengine wamepitia. Si nyinyi wote ni wamama jameni? Kuna vitu Mungu atakuexempt. Hey, it is normal to every woman, but you are so special. You have been exempted. Hey! Toy. Hallelujah. Hey, my God. Hoi Jehovah Rabolas. Aki Baba unisaidie. Yaani wengine wanakuwaga na magonjwa mengine yenye hata haina jina. Magonjwa mengine haina hata aibu. Mungu saidia. Oh Jehovah Raboza. Hallelujah. Oh Father, I pray today that God, as you say, kuna ma exemptions Baba unafanya. Kuna vile utatuondoa. Kuna exemption. Hata siku nyingine unaweza endesha gari na hakuna insurance. Siku hiyo police hawatakuwa barabara. Si kwa maana Mungu ana support injustice ama kutoia. It's just the Lord is exempting you from a certain tragedy. Hey, I don't know whether umewahi kuwa mahali unaambiwa unataka kwenda hii barabara, unasikia kitu inakwambia usiende hii barabara, enda hii barabara. Ama unaingia kwa matatu pale kwa Mololai, unasikia kitu inakwambia wacha hao waende, wacha hao waende, wewe ingia next. Na ukifika njiani ukifuata hiyo gari pengine itakuwa involved kwa accident. Kuna kitu inaitwangwa divine exemption. Unajua tangu nimeokoka sijawahi hubiri ujumbe. You are the first recipient of this message. Pranosalika. Hey, my brothers, you will be exempted. Yaani kama kuna watu watazeeka mpaka wao na sura mbaya, wewe utakuwa exempted. Sijui kama watu wananielewa hapa. Kuna vile ukizeeka, ukilia, ukicheka ni kama unalia. Kuna vile Mungu anaweza kukuwa exempt. Kuna kitu inaitwa exemption. God will exempt you. Will not allow you to go through what others are going. When others are going through pain, Bwana atakuexempt. Katika jina la Yesu. Leba yako haitakuwa mrefu. You will be exempted. Siku yako ya harusi ya watoto wako kuna exemptions. I don't know why I'm talking like this today, but I believe there is somebody I'm talking to. I believe there is a woman I'm talking to. I believe there is a listener I'm talking to. Hii mkutano ni serious. Lazima Bwana atu exempt. Lazima kuwe na favor. Exemption is a product of favor. Hey, my Father, my God. Exemption is a product, is an outcome of favor. Yes. Hallelujah. Praise the living God. Kuna exemption. Serving God makes you different between you and the rest of the world. It makes you different. It differentiates you from the rest of the women. Wewe si woman, wewe si women, wewe ni woman. Wacha kusema sisi ni wamama, sema mimi ni mama. Hey, you are not a collective, guys. You are not a group of people. You are an individual serving the Lord. Ati sisi wamama, hapana, mimi mama, mimi mtumishi wa Bwana. You will be differentiated. You will be different from the rest of the women. You will be treated differently. Siku moja nimeenda kufika barabara, nikawa nimesimamishwa na polisi pale karibu na Kericho, na gari yangu miguu ilikuwa imeishaisha tu. Nyinyi mnajua hii maneno tu. Nimesimamishwa na nilikuwa nimevaa jacket, so nilitoka asubuhi sana. I was going to one of the schools in Kericho County kwenda kuombea kidato cha 4. Na nikafika pale Kericho hapo karibu na Tis juu mahali gani hapo, wakanisimamisha, nikasimama nikaweka indicator. Wakaniambia hii gari yako miguu yote imeisha na kadhalika. Polisi mmoja akaingia kwa gari akasema peleka hii mtu station. Siku hiyo nilikuwa nimevalia ile kola ya bishop. Sasa mimi nikatoa jacket. Nikatoa jacket. Akasema haiya, kwani tunaongea na nani? Jamaa karuka nje na akaniambia tafadhali wewe jiende zako, endelea kutuombea. Akasema endelea kutuombea. I was exempted because of serving the Lord. Kuna exemption. Sema, ambia jirani yako kuna exempt, kuna kuexemptiwa hata kama hakuna Kiingereza kama hiyo. Praise the living God. You will be exempted. When others are going through something, you will never go through it. You didn't hear what I said. When others are going through pain, you will never go through it. When you serve God, God will distinguish you from the rest of the people around you. You will be different.
I say you will be different. In your village you will be different. In your surrounding utakuwa tofauti. Katika hiyo village watajua wewe ni mtumishi wa Bwana. Watakuita kwa mikutano. Hey, praise the Lord. When you stop, they stop. Because you matter. When you stop, they stop. Hey, when you walk, ukianza kwenda, wanaenda. Ukisema simameni, wanasimama. Na hauna cheo, na wewe si mzee wa mitaa, na wewe hata hauko kwenye nyumba kumi, na wewe si mkubwa ya cattle dip. Ukisimama wanasimama. Because you matter. Mpaka wanaulizaga tu, mpaka mama so and so aseme. Na wewe si mama hata kiongozi, mpaka mama so and so aseme kwanza. Because you matter. Wewe unamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. What stop others will never stop you. Kilichosimamisha wengine, kilichozuia watu wengine, hakitakuzuia wewe. Hey, hey. Kilichoangaisha watu haitakuangaisha wewe. Kilichofanya wengine walale kwenye kitanda cha hospitali hakitakufanya ulale huko. Because you are a servant of the Lord. Hey. Marco Brenasekata. Father, we bless you. Where others are rejected, you will not be rejected. Where others are rejected, you will not be rejected. Somebody shout amen. Sema asante Yesu. Sema mimi ni mtumishi. Rudi kwa ile, kwa tupatie Kiswahili tena mdosi pale nyuma. Hallelujah. Mimi napenda kuita watu majina serious. Mdosi, mdosi mkubwa. Maana Biblia inasema we are above only. Sisi si mikia. Sisi ni vichwa. Hallelujah. Sisi si mikia. Sakato makayata. Sisi tunataka na kujua ya kwamba tuna Yesu ndani yetu.
Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.